Bwana pewe sifa sana.
Praise the Lord.
Pungeni mkono kwa Mungu Baba.
Wave your hand to God the Father.
Mwamba ni Yesu, mwamba. Haleluya, mwamba.
Ni Yesu.
Mwamba ni Yesu, mwamba. Haleluya, mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu, mwamba. Haleluya, mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu, mwamba. Haleluya, mwamba ni Yesu, mwamba.
Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema. Huyu Yesu
Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema.
Punge mkono namna hii.
Mema sana. Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema. Mema sana. Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema. Mema sana. Amenitendea mema. Bwana Yesu amenitendea mema. Mema sana. Amenitendea mema. Huyu Yesu, huyu Yesu wangu mema sana. Amenitendea mema Baba. Bwana Yesu amenitendea mema. Mema sana. Amenitendea mema. Jehova, Jehova, mema sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Arise.
Esha.
Arise.
And shine.
Esha.
Baba Mtume,
Amen.
Father Apostle, as he have introduced me,
kama alivyonitambulisha, mimi Chalamila siwezi kutenganishwa na madhabahu ya Arise and Shine.
I, Chalamila, I cannot be separated from the heart of Arise and Shine.
Jeuri yangu yote ni kwa sababu ya nguvu ya Mungu.
My all pride is because of the power of God.
Nimekuja hapa
I've come here.
leo, haikuwa ratiba yangu,
Today it was not my timetable.
lakini wakati nakwenda kanisani St. Joseph,
But while I was going to St. Joseph, a church,
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
the President of Tanzania, Dr.
Samia Suluhu Hassan
Samia Suluhu Hassan,
akawa ametuma wasaidizi wake
he sent his servant
kwamba leo nihakikishe naileta sadaka yake kwa Mtume Mwamposa.
that I make sure to come and bring his offering to the man of God, Apostle Mwamposa.
Na wakati ananituma ameniambia kwamba natamani angekuwepo na yeye, lakini yupo katika majukumu ambayo yako nje na uwezo wake.
And while she was sending me, she told me that I desire to be there too, but she's in other the responsibility that is outside her ability.
Na kikubwa alichoniambia kwamba mara nyingi amekuwa akifuatilia Arise and Shine,
And what she told me, most times she's been following Arise and Shine,
Amen.
na amekuwa pia akimuona Mtume Mwamposa akiwa anasaidia watu,
and he have been seeing Apostle Mwamposa helping people.
na akasema nipelekee sadaka yangu ya shukrani kwa namna pia Arise and Shine wanavyoendelea kuliombea taifa la Tanzania.
And she said, bring my thanksgiving offering to Arise and Shine, how they keep on praying for the nation of Tanzania.
Na mimi nimesimama mbele yenu kumshukuru kwa dhati kabisa.
And I am standing before you to thank God for that.
Safari yangu mimi ya kiutumishi haikuhitaji ujiulize maswali mengi, Mungu ni nani?
My journey of being a servant, it did not need to ask yourself twice that who is God.
Nilikuwa Mbeya, nilikuwa Mwanza, nimekuwa Kagera, leo niko Dar es Salaam.
I was in Mbeya, I was in Mwanza, I've been in Kagera, and today I'm in Dar es Salaam.
Hapo katikati safari hiyo yote inanipa ushuhuda kwamba Mungu aliye mbinguni yeye ni Mungu ambaye huinua watu wake.
At the midst, the whole journey gives me a testimony that heavenly God, He is God that lifts His people.
Kwa hiyo Mtume, mimi leo nimeleta tu sadaka ya Mheshimiwa Rais
So Apostle, today I've come with a offering from the president.
alionituma.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.